Asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu ambapo tunaambiwa kwamba meli nne za kivita za Urusi kuwasili Havana wiki ijayo. Cuba imetangaza siku ya Alhamisi jana kwamba meli nne za kivita za Urusi pamoja na manowari za kijeshi zitawasili mjini Havana wiki inayokuja. Maafisa wa Cuba wamesema hatua hiyo inatokana na mahusiano ya kirafiki ya kihistoria kati ya mataifa hayo mawili, huku mvutano ukiongezeka juu ya msaada wa kijeshi wa magharibi kwa Ukraine katika vita vyake pamoja na Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba imesema meli hizo zitakuwepo Havana kati ya Juni 12 na Juni 17 na hakuna meli yoyote iliyobeba silaha za nyuklia, na kwa maana hiyo hazileti tishio dhidi ya ukanda huo. Tangazo hilo limetokea siku moja tu baada ya afisa wa Marekani kusema kumekuwa na wakifuatilia meli za kivita za Urusi pamoja na ndege zinazotarajiwa kwenda Caribbean kwa ajili ya kuleta kuweka luteka za kijeshi. Na tukitoka huko twende nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Marekani kuipatia Ukraine msaada mpya wa dola karibia milioni 225. Marekani imesema kwamba itapeleka msaada wa kijeshi wa karibu dola milioni 225 nchini Ukraine katika kifurushi kipya kinachojumuisha risasi. Msaada huo mpya unaotolewa wakati Rais Joe Biden akisisitiza tena kwamba wataendelea kuisaidia Ukraine na kamwe hawataruhusu Urusi kuitishia Ulaya. Silaha hizo zitakazotumiwa pamoja na vikosi vya Kiev kushambulia ndani ya Urusi ili kulinda mji wake wa Kharkiv unaoshambuliwa vikali na Urusi. Alitoa hakikisho hilo katika hotuba ya jana Alhamisi mbele ya kaburi la Wamarekani kwenye eneo la Norwalk wakati wa kumbukumbu ya miaka 80 ya D-Day. Marekani hivi karibuni ilipa idhini Ukraine kutumia silaha zake kushambulia ndani ya Urusi, na hii leo hii Biden anatarajiwa kukutana na Rais Zelensky mjini Paris. Na wakati huo huo, Rais mstaafu Donald Trump ameahidi ushuru kwa nchi zinazoshindwa kuzuia wahamiaji. Mgombea wa urais kupitia Republican Donald Trump amesema kwamba ikiwa atashinda uchaguzi wa mwezi Novemba, huenda akaziwekea ushuru nchi zinazoshindwa kudhibiti mmiminiko wa wahamiaji wasio na vibali wanaoingia nchini Marekani. Trump amesema siku ya jana kwamba nchi atakazoziwekea ushuru ni pamoja na China. Trump ametoa matamshi hayo akiwa katika jimbo la Arizona alipokuwa akijibu maswali ya wakazi katika eneo hilo, ingawa hakufafanua ukubwa wa ushuru utakaoanzisha. Alipoulizwa kuhusu njia atakazotumia kudhibiti mmiminiko huo wa wahamiaji wanaoingia kinyume cha sheria nchini humo, Trump alisema tu kwamba Marekani ina nguvu kubwa kiuchumi na kuongeza kuwa ikiwa nchi kama China haisaidii kudhibiti wahamiaji wanaoingia nchini Marekani, basi atatumia njia kama hiyo ya ushuru. Usalama wa mpakani umekuwa ni ajenda muhimu kwa Marekani katika uchaguzi utakaofanyika Novemba 5 na kuwakutanisha Trump pamoja na Rais Joe Biden. Wakati huo huo, Rais Joe Biden pamoja na viongozi wa dunia wamehimiza Hamas kukubali mpango. Rais Joe Biden wa Marekani pamoja na viongozi wengine 16 wa dunia kwa pamoja wamehimiza kundi la Hamas kukubali makubaliano ya kusitisha mapigano. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya White House imesema kwamba viongozi hao wameziambia pande hasimu kwamba hakuna wakati wa kupoteza na kuitolea mwito Hamas kukubali mapendekezo ya kusitisha vita. Taarifa hiyo imetiwa saini na viongozi wa mataifa makuu ya Ulaya yakiwemo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Spain ambayo wameikasirisha Israeli kwa kulitambua taifa la Palestina katika hali isiyo ya kawaida zaidi. Anakuambia kauli hiyo iliwaleta pamoja viongozi waliotofautiana kiitikadi wa mataifa ya Amerika Kusini, Brazil pamoja na Colombia ambayo marais wake wameikashifu Israeli pamoja na Argentina ambayo kiongozi wake mpya anaiunga mkono Israeli. Biden wiki iliyopita alitangaza hadharani mpango mpya ambao anakwambia unapendekeza Israeli kujiondoa kutoka kwa maeneo yenye watu wengi huko Gaza na Hamas kuachilia mateka. Mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika.
Kule nchini Rwanda tunaambiwa rais wa nchi hiyo Paul Kagame kuchuana na wagombea wawili katika uchaguzi ujao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda imetangaza orodha ya muda wa wagombea wa urais katika uchaguzi utakaofanyika mwezi ujao. Rais Paul Kagame atachuana na wapinzani wawili wanaonekana kutokuwa na ushawishi mkubwa. Mkuu wa tume hiyo ya Taifa ya Uchaguzi Oda ametangaza kupitia televisheni ya taifa kuwa walipokea jumla ya maombi 9 ya wagombea katika kiti cha urais, lakini orodha ya muda baada ya mchujo umewaidhinisha wagombea watatu katika uchaguzi wa Juni 15 kuwa Paul Kagame wa chama tawala cha RPF, Frank Habineza wa Democratic Green Party na mgombea huru Philippe Mpayimana. Itakumbukwa kuwa Habineza Mpayimana alikuwa pia ni mgombea pekee walioidhinishwa kuchuana na Kagame katika uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo wote hao wawili hawakuweza hata kupata 1% ya kura. Orodha ya mwisho ya wagombea ilitarajiwa kutangazwa Juni 4. Mpinzani na mkosoaji wa Kagame amezuiliwa kugombea. Jina la Daniela Rwigara ni kiongozi wa chama cha People Salvation Movement ambaye pia ni mgombea maarufu zaidi wa upinzani na mkosoaji wa wazi wa utawala wa Kagame, limeondolewa kwenye orodha hiyo kama ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita. Alipotangaza rasmi nia yake ya kugombea urais mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu, mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 42 alikuwa na matumaini. Alisema kwamba ninapozilinganisha changamoto zilizojitokeza mwaka wa 2017 na ninazozishuhudia mwaka huu, naweza kusema kwamba ilikuwa ni vigumu zaidi miaka 7 iliyopita. Kwa hivyo ni mabadiliko mazuri na ninatumai hali itaendelea hivi, lakini haimaanishi kuwa hatutakutana na changamoto zozote. Lakini ninapolinganisha na mapambano yetu ya mwaka 2017 naweza kusema kuwa mwaka huu ulikuwa ni rahisi zaidi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda imesema kwamba imeliondoa jina la mwanamama huyo kwa kuwa hakukidhi vigezo mbalimbali vinavyohitajika kama kuwasilisha nyaraka inayoonyesha kutokuwa na rekodi ya uhalifu, kushindwa kutoa hati inayothibitisha kuwa ana asili ya Rwanda na pia kukusanya jumla ya saini 600 za uungwaji mkono zikiwemo 12 kutoka katika wilaya 8. Mwanamama huyo alianguliwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 kwa tuhuma za kughushi saini za wafuasi wake. Alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa hilo pamoja na kuchochea uasi, huku akizuiliwa kwa zaidi ya mwaka moja kabla ya kuachiliwa huru baada ya kutokuwa na hatia mnamo mwaka wa 2018. Kagame amekuwa na ushawishi mkubwa nchini Rwanda tangu alipomalizika mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 ambayo yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 800,000, wengi wao wakiwa ni Watusi. Rais Kagame amekuwa rais wa taifa hilo dogo la Afrika Mashariki tangu mwaka wa 2000 na ameshinda uchaguzi tatu zaidi ya 90% ya kura, na bila shaka anatarajiwa kushinda tena mwezi Julai. Kiongozi huyo amekuwa akisifiwa kwa kuijenga upya Rwanda, lakini mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaishutumu serikali yake kwa vitendo vya ukiukaji mkubwa wa kukandamiza upinzani. Rwanda itafanya uchaguzi wa urais pamoja na wabunge Julai 15 baada ya serikali kuamua mwaka jana kuanisha tarehe za uchaguzi huo. Na kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Cyril Ramaphosa anasema kwamba tunasaka vyama vya kuunda serikali ya kitaifa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza siku ya Alhamisi kwamba chama chake cha Africa National Congress anakuambia kinasaka kuungwa mkono upya na serikali ya umoja wa kitaifa. Ramaphosa amesema lengo kuu la kuunda serikali ya umoja wa kimataifa ni kukabiliana na masuala mazito ambayo raia nchini humo wanataka yashughulikiwe. Alisema hayo baada ya mkutano mrefu pamoja na maafisa wa chama. Rais Ramaphosa amekiri baada ya masaa 10 ya majadiliano pamoja na maafisa hao waandamizi kwamba chama hicho tawala sasa kinahitaji washirika ili kuunda serikali. Tayari chama hicho kilikuwa kimefanya mazungumzo pamoja na vyama vitano baada ya kushindwa kupata wingi wa kutosha kwenye uchaguzi wa wabunge wiki iliyopita. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa, na moja kwa moja tulikuwa tunachambua matangazo haya hapa kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.